Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Uhali gani popote pale
Anza. Acha kukata, acha kukata.
Uhali gani popote pale ulipo wewe mtazamaji wa J&R Mtita TV. Leo hii basi ni siku nyingine ya matumaini kabisa. Moja kwa moja tupo tumekuandalia mengi na mengi zaidi ya kukujuza wewe na mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, hii Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Na humu ndani leo hii nipo na mchambuzi mahiri kweli kweli. Tuna mengi ya kukuandalia juu hasa ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika vichwa vya Watanzania walio wengi juu ya siku 7 takribani zimesalia kwenda kukutana Kariakoo Derby, na hiki kitu ni kitu ambacho kila mwanamichezo kwa sasa ndio kitu pekee ambacho anakiwaza kichwani mwake. Nini kitakwenda kutokea ukiangaza kwa sasa? Timu hizi mbili zimekuwa na mwendelezo mzuri sana kwa maana ya matokeo, lakini pia performance ya uwanjani. Kila mmoja ana uhakika na timu yake itakwenda kufanya vizuri. Naam, mimi ni Haji wa Kasim, tusonge pamoja, lakini pia takuwa na Tony Epimac kwa ajili ya kwenda kutuchambulia na kudadavulia yale ambayo yanajiri katika viwanja, hasa leo tutadili Kariakoo Derby. Usitoke, kaa nasi mpaka mwisho. Naam, bila shaka nadhani ni siku chache tu zimesalia, na kwa sasa Bwana Tony, kila mtu anawaza Kariakoo Derby itakuwaje.
Kabisa.
Kwanza vipi hali ikoje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia afya njema zaidi. Tunaendelea kuweza kupumua kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu hana upendeleo. Yeye muda mwingi zaidi anampa kila mtu ambacho anastahili. Kwa hiyo tunashukuru kwa afya njema na tunapata nguvu kubwa kuweza kuwajuza watazamaji wetu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kabumbu. Haji Kasim.
Naam, bila shaka ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hata si pia tunaamini mwanamichezo wetu uko salama salimini kabisa. Sasa moja kwa moja tuingie katika jambo ambalo linagonga vichwa vya watu wengi sana hivi sasa, hasa juu ya Kariakoo Derby.
Kabisa. Kabisa.
Mara nyingi Kariakoo Derby inapoelekea kukutana, na maana kwamba wanamichezo wengi wanakuwa wanaumiza sana vichwa. Je, tutapata matokeo au la?
Kabisa.
Na unajua ukifungwa na mtani ni mtihani sana.
Shughuli ipo.
Hasa kuanzia mtihani unakuja kuanzia makocha wanapoteza vibarua, lakini pia vile vile sambamba na wachezaji. Mchezaji ambaye atapoteza katika Kariakoo Derby huyo kiwango chake kinashuka au anaweza asipate nafasi kabisa, lakini yule ambaye atapata performance nzuri atakuwa anajiwekea nafasi nzuri sana kwa kocha yake.
Kabisa.
Unaonaje sasa kuelekea mchezo huu juu ya vikosi kwanza vyote viwili hii?
Yes, Haji Kasim, joto ni kubwa kweli kweli kuelekea Oktoba 19 mwaka 2024, tukiwa tunatarajia kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo, dabi kubwa zaidi barani Afrika. Kwa ubora huenda ikawa ni dabi ya nne ukiachana dabi ya Misri, ukiachana na dabi ya Afrika Kusini na ukiachana dabi ya Algeria, inafuata dabi ya Tanzania ambapo Young Africans akikutana na Simba Sports Club. Na huu mchezo Haji Kasim, Simba ndio atakuwa mwenyeji kuweza kumkaribisha Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Joto limekuwa kubwa kwa kiasi kikubwa zaidi kuhusiana na mechi hii kwa sababu tofauti tofauti.
Ndio.
Cha kwanza kabisa ni kuona ni namna gani ambavyo msimu huu timu zote mbili zitakazokwenda kuweza kuchuana kwa kiasi kikubwa sana, na hasa hasa Matokeo ya msimu uliopita Simba Sports kuweza kumpa Young Africans alama 6 akapoteza nyumbani na ugenini, ndiyo inaleta chachu kubwa zaidi kuelekea katika mchezo huu. Watu wanatamani kuweza kuona je, Simba atakwenda kuweza kulipa kisasi cha mabao mengi zaidi msimu uliomalizika kuweza kufungwa, na je, namna gani ambavyo atakavyokwenda kuweza kumkabili kocha Miguel Gamondi, kwa sababu ukitazama hivi sasa kwenye takwimu Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi haikuweza kufungwa na Simba Sports Club kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC. Tangu atue Young Africans, Miguel Gamondi mara nyingi zaidi amekuwa akiwaadhibu Simba Sports Club anapokutana nao katika michezo ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni vitu ambavyo small small details zinazokwenda kuweza kuchagiza kuelekea kwenye mchezo wa Oktoba 19 kuona namna gani ambavyo Simba itakavyokwenda kuweza kulipiza kisasi kwa Young Africans na kuweza kumuuliza maswali kocha Miguel Gamondi. Lakini tukumbuke msimu uliopita Simba Sports Club katika mchezo wa raundi ya kwanza, mchezo wa msimu uliomalizika baada ya Simba kuweza kupoteza kwa mabao 5-1, Simba iliweza kumfungashia virago kocha wao, kocha Robertinho Oliveira, kwa sababu ya kuweza kupata kipigo kizito.
Ndio.
Kwa hiyo this time wameweza kuwa na kocha mpya, kocha Fadlu Davids kutoka Afrika Kusini. Ni kocha ambaye wanasimba wanataraji kuona namna gani ambavyo atakavyokwenda kuweza kubadilisha upepo wa Simba Sports Club kuweza kupoteza wakikutana na Young Africans ama kuweza kuhangaika wakikutana na Young Africans. Lakini umeniuliza joto kwa wachezaji hali inakuwaje? Na tukumbuke katika michezo kama ya dabi kuna baadhi ya wachezaji ambao wanawika sana kwenye mechi kubwa kama hizi. Mfano Stephane Aziz Ki ndiye mchezaji kwa Young Africans mara nyingi zaidi amekuwa na nyota kubwa zaidi au nyota nzuri zaidi wanapokutana na Simba. Ashakwisha kuweza kuwaadhibu mara nyingi sana Simba Sports Club. Tangu alivyokuwa ASEC Mimosas amekuwa akiwaadhibu Simba Sports Club. Kwa hiyo wadau wa soka wanataraji kuweza kuona ni namna gani ambavyo msimu huu Stephane Aziz Ki atakavyokwenda kuweka bato lako jipya ndani ya Simba Sports Club. Lakini pia tunafahamu kwa upande wa Simba Sports Club kuna mchezaji Kibu Dennis maarufu kama Mkandaji, amekuwa na nyota njema zaidi au amekuwa na bahati akicheza katika mchezo wa dabi kuweza kuadhibu Young Africans. Si mara moja ameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji pia ambao kwa upande wa Simba anatazamwa kwa jicho la tatu kuona namna gani ambavyo atakavyokwenda kuonesha bato lake na Young Africans. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachagiza joto kubwa zaidi kuelekea katika mchezo wa dabi. Lakini pia watu wanatamani kuweza kuona msimu uliomalizika Jonas Gerard Mkude alitoka Simba Sports Club na kwenda Young Africans. Walifanya usajili Young Africans. This time Young Africans wamemchukua Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ambao msimu uliopita alikuwa Simba Sports Club. Na Simba inapokea kipigo cha mabao 5 raundi ya kwanza, mabao 2-1 raundi ya pili. Clatous Chota Chama alikuwepo kwenye uzi wa Simba, uzi mweupe na uzi mwekundu ndani ya Simba Sports Club.
Mwekundu.
Kwa hiyo watu wa soka wanatamani kuona ni kwa namna gani ambavyo atakavyoapia kwenye uzi wa kijani na njano kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachagiza Haji Kasim kuelekea katika mchezo wa dabi.
Naam, wanasema kikiwaka basi moshi utazuka. Hayo yote ni juu ya yale ambayo yatakwenda kutokea mnamo tarehe 19 katika mwezi huu wa 10. Wanasema mwezi huu mwezi wa lawama bana, mtoto hatumwi dukani.
Kabisa.
Hii Kariakoo Derby ambayo tunaizungumza hii leo. Hivyo basi kutokana na maelezo mengi ambayo ameeleza Tony hapa na uchambuzi mahiri kweli kweli, lakini nataka tustiki hapo hapo Tony. Umezungumza takwimu hapo kwamba mara nyingi Simba amekuwa akianguka, naamini kwa takwimu hizi tano za michezo mitano ya ligi kuu, Simba mara zote amekuwa amepigwa, ina maana kwake ushindi ni sare. Umenielewa?
Yes.
Ameshinda zaidi mara moja nadhani.
Yes, katika misimu mitano ya mwisho ambayo Young Africans wamekutana na Simba Sports Club, Young Africans rekodi zinambeba Simba, anaonekana kuwa kama underdog kwa upande wa Young Africans.
Sasa hapo hapo
Hizi takwimu za misimu mitano tu, Haji Kasim.
Sasa katika takwimu za hiyo michezo ya mitano ya mwishoni, si ndio? Kabla ya kukutana hii dabi ya mbeleni hapa. Lakini kuna mabadiliko makubwa, tunaona kwamba Simba ambao walikuwa hawajipati sasa wanajipata, kwa maana kwamba Tangu aje Pablo Davis, ina maana kwamba amebadilisha kikosi kuanzia usajili. Naamini wachezaji takriban 14 wazima wote wameingia katika kikosi ambacho kina matumaini makubwa. Nazungumzia Jensha Hawa,
Kabisa.
Hawa, nazungumzia Mutale, sawa, nazungumzia mtu kama Razak Abdulrazak, amekuwa beki kisiki ambaye kila mtu Mtanzania anatumaini na kuona namna gani anavyokuwa akicheza na pacha na mwenzie
Yes. Shemalon.
Shemalon Fondo. Sasa unaona kwamba mara zote hizi Yanga anapata matokeo kwa Simba. Unadhani huwa mara nyingi wanazidiwa wapi na vipi usajili huu wa Simba utawabeba kwa namna gani kuepuka kipigo ambacho kimekuwa kikiwakuta kwa hii michezo mitano ya hivi karibuni?
Kabisa kabisa, Haji Kasim. Cha kwanza kabisa tuweze kuwajuza watazamaji wetu kwanza hizi takwimu, alafu baadaye nitakuja kwenye swali lako kiujumla namna ambavyo umeuliza. Takwimu za misimu mitano ya ligi kuu ya NBC ya mwisho ambao ni takriban michezo 10 kati ya Young Africans na Simba Sports Club walivyoweza kukutana. Ukitazama kwenye takwimu katika michezo 10 ya mwisho ya dabi ya Kariakoo, Young Africans amefanikiwa kuweza kushinda michezo 4 na Simba Sports Club amefanikiwa kuweza kushinda mchezo mmoja na sare ni michezo mitano namna ambavyo wamekutana.
Michezo mitano.
Na katika misimu yote hii mitano ambayo wamekutana Young Africans na Simba Sports Club, tumeshuhudia ni mechi takriban mbili ndizo hazikuweza kuzaa mabao kwenye msimu mmoja, msimu wa mwaka 2021 2022. Lakini kuanzia msimu wa mwaka 2019 2020, mechi ya kwanza ya raundi ya kwanza sare ya mabao 2-2. Mechi ya pili Young Africans akapata ushindi wa bao 1-0. Lakini msimu wa mwaka 2020 2021, Young Africans na Simba, mchezo wa raundi ya kwanza ambao umechezwa Novemba 7, waliweza kutoka sare ya bao 1-1. Lakini mchezo wa pili wa Julai 3, Young Africans akapata ushindi wa bao 1-0. Msimu wa mwaka 2021 2022 ndio hazikuweza kufungana mechi zote mbili, raundi ya kwanza na raundi ya pili.
Na ya pili.
Msimu wa mwaka 2022 2023, mchezo wa raundi ya kwanza sare ya bao 1-1. Raundi ya pili ya Aprili 16, Simba aliweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Mabao ya Simba, bao la pili lilikuwa la Kibu Denis, ndio jina la mkandaji likaanzia hapo kupitia kwa mtangazaji wa Kabumbu Baraka Addison Mpenja.
Mkandaji. Ndio.
Lakini pia msimu wa mwaka 2023 2024 tumeweza kushuhudia Simba ikipoteza mechi zote mbili mabao 7-2. Kwa wanakuja kuweza kugundua Young Africans amekuwa imara sana kwenye misimu mitano mfululizo ya ligi kuu ya NBC. Hata kama haikuweza kufanya usajili mzuri, lakini ilikuwa inaleta ushindani mkubwa zaidi. Tunashuhudia Simba ambayo ilikuwa Meddie Kagere, Clatous Chota Chama, Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini pia walikuwa wanapata changamoto sana kuweza kuifunga Young Africans ambayo ilipitia kwenye bakuli. Lakini this time Young Africans imeonekana kuweza kuimarika hususan kiuchumi, lakini pia hata kwenye investment, uwekezaji, Young Africans wameonekana kuwa bora zaidi. Lakini swali lako sasa, umeniuliza Simba mpya ya kocha Fadlu Davids tayari ishakwisha kuweza kufanya usajili, tayari wapo kina Leonel Ateba, wako kina Joshua Mutale, wapo kina Mukwala, Debora Fernandes. Ni kwa namna gani ambavyo watakwenda kuweza kupambana na Simba Sports Club? Ni kwa namna gani ambavyo watakwenda kuweza kuwajibu au kuwauliza maswali magumu Young Africans pamoja na kocha Miguel Gamondi, licha nao kufanya usajili mkubwa sana. Kwenye upande wa makaratasi tayari Young Africans ana nafasi kubwa sana kuweza kupata matokeo kwa mujibu wa takwimu za misimu mitano iliyomalizika. Sasa tutazame on pitch ni kwa namna gani ambavyo mechi itakavyokwenda kuweza kuchezwa.
Kutokea.
Tumeshuhudia msimu huu mechi ya Ngao ya Jamii, mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC ilikuwa ni nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Young Africans ilipata ushindi wa bao 1-0, bao lilifungwa na Max Nzengeli Mpia. Unatazama ile mechi ndiyo ambayo imekwenda kuweza kutengeneza taswira ya msimu huu kwamba hizi timu zitakuwa na ubora kiasi gani. Tumeshuhudia Simba ikicheza katika eneo la ushambuliaji, hakuweza kuwa na watu ambao wenye uchu Kama ambavyo wamefanya usajili mpya wa Leonel Christian Ateba kwenye kikosi chao. Na ukitaka kuweza kuprove hivyo kwamba Simba katika mchezo wa Ngao ya Jamii ilicheza vizuri, lakini walikuwa wanafeli kwenye eneo la finishing, eneo la umaliziaji.
Mm.
Walikwenda kuweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini mshambuliaji wa kati ambaye waliokuwa wanamtegemea Mukwala bado alikuwa na pressure kubwa sana ya yeye kuweza kufunga bao, na ndio maana kwenye ule mchezo alistruggle kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Lakini this time wana mshambuliaji Christian Leonel Ateba ambaye ameprove kwa muda mchache tangu atue kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Tumeshuhudia ashakwisha kufunga kwenye ligi ya mabingwa, ashakwisha kufunga kwenye ligi kuu ya NBC. Huyu ni mchezaji ambaye hakwenda pre-season na timu, lakini tayari product yake imeonekana direct, yani moja kwa moja. Kwa ni mchezaji pia ambaye Young Africans wanatazama waweze kumtazama kwa jicho la tatu. This time Simba imeweza kuimprove kwenye eneo la kucreate nafasi, kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kupata mabao mengi zaidi. Ukitazama kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, Simba Sports Club inashika nafasi ya pili ambayo tayari ishakwisha kucheza michezo mitano kwenye ligi kuu ya NBC, imeshinda michezo minne, imepata sare mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union, sare ya mabao 2-2.
Mm. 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 Mm.
Na ndio timu ambayo mpaka hivi sasa imefunga mabao mengi zaidi kwenye ligi kuu ya NBC, mabao 12, wameruhusu mabao 2.
Mengi zaidi. Mm. Mm.
Goal difference wana advantage ya mabao 10.
Mm.
Ndio timu pekee ambayo inaongoza kuwa na idadi kubwa sana ya mabao.
Mm. Mm.
Nafasi ya pili wanafuata Young Africans, wamecheza michezo minne kwenye ligi kuu ya NBC
Ya pili, ya tatu.
kwenye idadi sasa ya mabao mengi.
Ah, okay, ya sasa.
Lakini ukitazama kwenye msimamo, Young Africans inashika nafasi ya 4.
Mm.
Nafasi ya kwanza Singida Black Stars, nafasi ya pili Simba Sports Club, nafasi ya tatu wako Fountain Gate, lakini wakilingana idadi ya alama na Simba Sports Club, wote wakiwa na alama 13 13.
Mm. Singida. Mm. Fountain Gate.
Wakati Young Africans anashika nafasi ya 4 ambaye amecheza michezo minne ya ligi kuu ya NBC.
Mm. Mm.
Ndani ya michezo minne amefanikiwa kuweza kupata ushindi michezo yote minne.
Yote minne.
Hana sare, hakuweza kufunga. Amefunga idadi ya mabao 10 kwenye ligi kuu ya NBC. Hakuweza kuruhusu bao lolote mpaka hivi sasa. Young Africans ndio timu pekee ambayo imebaki kuweza kuwa na clean sheet. Haijaruhusu nyavu yake kwenda kutikiswa.
Mm.
Ni Young Africans pekee kwenye ligi kuu ya NBC.
Mm.
Kwa hiyo ni mechi ambayo tunakwenda kuweza kushuhudia battle la aina yake kwenye upande wa on the pitch. Tunakwenda kuishuhudia Simba ambayo kwa mujibu wa takwimu iko bora zaidi kwenye eneo la kushambulia, na ndio maana ina idadi kubwa sana ya mabao kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu ya NBC.
Mm.
Lakini pia tunakwenda kuweza kukutana na Young Africans ambayo ina idara bora sana ya ulinzi, ndio timu pekee ambayo ina clean sheet mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC.
Hapo hapo. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunakwenda kuweza kushuhudia mechi ambayo Simba iko imara kwenye kushambulia, Young Africans iko imara kwenye kuzuia.
Hapo hapo, kwa sababu wanasema kwamba kurukaruka kwa maharagwe basi ndio kuivya kwake, si ndivyo?
Ndio kuiva kwake kabisa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.